Msingi wa kujua kitabu cha Mungu ni kile kitabu chenyewe kujitetea. Kwa hiyo Qur'an ilishasema mtakuta tofauti nyingi, na ndio maana ndani ya Biblia zimejaa sana tofauti nyingi sana. Leo wao Waroma wana vitabu 73, wengine mna vitabu 66, hakijulikani kitabu gani cha kufuata. Sijui umeridhika?
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa na Ustadhi Shafi Shomari Pango. Mara nyingi tunafanya vipindi na moja ya vitu ambavyo tumewahi kuongea huko nyuma ni kwamba hii Biblia bwana tulionayo Wakristo kwa sasa sio Biblia ile, ni kama imechakachuliwa. Wanaona kwamba kuna mapungufu fulani ndani ya Biblia na ndio maana wanakuwa wanadoubt vitu vingi vinavyoandikwa, japokuwa vile vile na wao Waislamu huwa wanaitumia. Leo nikasema tuongee na Ustadhi Shafi hapa tuone shida yao, wanachoona kikubwa nini kilichochakachuliwa kwenye Biblia mpaka wanakuwa na wasiwasi nayo, wanakuwa na mashaka nayo kwamba inawezekana Biblia yenyewe ya kweli ilifichwa, zile Torati, Zaburi na Injili zimefichwa, ila hiki sio kitabu chenyewe original. Ustadhi bwana, habari ya leo? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam bwana, habari nzuri, habari za siku bwana.
Habari za siku nzuri kabisa, namshukuru Mungu tumekutana tena leo. Tulizungumzie hili la Biblia. Waislamu mnavyosema Biblia ni kama imechakachuliwa fulani, huwa mnakuwa mnamaanisha nini? Nini ambacho mkisoma huwa mnaona kama kuna mapungufu fulani, kwa sababu ile original hata tuongee bado kuipata inakuwa ngumu.
Asante, labda mi niseme kitu kimoja kwamba kwanza sisi hatukatai kwamba Biblia sio kitabu cha Mungu. Iko cha kwanza. Kuna watu wao wanapinga kabisa na wapo katika wahadhiri, nishawahi kusikia kwamba wao wanakanusha kabisa kwamba Biblia sio kitabu cha Mungu, na kukanusha kwao huko wanalizungumza neno Biblia. Ukilizungumza neno Biblia kama Biblia litakupa shida, kwa sababu Biblia bwana simulizi kama kabati ambako ndani yake kuna nguo. Kwa hiyo hili gamba la juu linaitwa Biblia, lakini ndani ya Biblia vimekusanywa vitabu ambavyo vimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo Kiswahili chepesi tunasema kitabu cha Biblia, lakini makusudio sio lile ganda linaloitwa Biblia, isipokuwa makusudio yatakuwa vile vitabu vilivyomo katika hilo gamba linaloitwa Biblia. Kwa hiyo Kiswahili kizuri unaweza kuwa kitabu gani unamwambia Biblia, lakini kiukweli sio Biblia. Biblia ni gamba, lakini ndani yake kuna vitabu ambavyo Mungu aliviteremsha. Sijui mahala hapo utakuwa umenielewa simulizi.
Hapo nakupata.
Asante sana. Lakini cha pili, Waislamu tunakubali vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'ani. Sisi tunaamini kwamba Mungu ni mmoja na ndiye Mungu aliyeteremsha vitabu vyote. Hatupingi vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'ani. Na ikiwa tutapinga tu, basi tutaingia katika makosa, kwa sababu katika sura ya pili aya 285 Mungu anamwambia Bwana Mtume, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, Mtume ameamini yote aliyoteremshwa kwa watu waliokuwa kabla yake kutoka kwa Mola wake. Walmu'minuna, na Waislamu kulu wote, amana billahi, tumwamini Mwenyezi Mungu, lakini wakutubihi, na vitabu vyake vyote, si Qur'ani tu, na vitabu vyake vyote na mitume yake yote. Tena hatutofautishi katika mitume yoyote, sisi hatutofautishi. Kwa hiyo sasa tunapozungumza Torati, Zaburi na Injili na Qur'ani, cha kwanza sharti tujue ni vitabu ambavyo Mungu alivyoviteremsha. Soma Qur'ani 3 aya ya 3. Ukisoma Qur'ani 3 aya ya 3, tuanze msingi wetu wa kuiendea iko kitabu kinachoitwa Biblia kama gamba, lakini ndani yake kutakuwa na vitabu ambavyo Mungu kaviteremsha. Sasa Qur'ani itatupa muongozo ili tuviendee hivyo vitabu. Sasa ukisoma 3:3 Qur'ani utapata majawabu yaliyokuwa mazuri, tunaviendeaje hivyo vitabu sasa.
Sawa. Anasema amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Torati na Injili.
Umesikia Mungu huyo anasema kwenye Qur'ani. Hii Qur'ani Mungu anasema kamteremshia Mtume Muhammad, lakini kitabu hiki kimeteremsha kwa haki, kinachosadikisha, kinachokubalika, kinachoonyesha, kinachotuhakikishia vitabu vilivyokuwa kabla yake. Aliteremsha Torati, akateremsha nini?
Injili.
Injili. Nadhani hapa tunatumbukia vizuri, sio?
Ndio.
Qur'ani inasema kateremsha Torati, kateremsha Injili, bado Zaburi. Nenda 16:55 Qur'ani.
16:55.
Tuiangalie nayo Zaburi ikoje, 16:55 kitabu cha Qur'ani. Kama tayari Mungu anasema kateremsha Torati, akateremsha Injili zamani huko ili viwe muongozo kwa watu. Tuendelee.
Wanazikataa zile neema tulizowapa, basi stareheni kidogo, karibuni hivi mtajua ubaya wenu. Na sehemu ya vile tulivyowaruzuku wanawawekea waungu wao wasiowafahamu wanayofanyiwa. Walai kwa haki ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ngapi?
Qurani 16:55.
Umesoma, endelea.
Sasa hivi nipo 56.
Rudia tena 16:55.
55 Al-Nahl.
Qur'an.
Wanazikataa zile neema tulizowapa, basi stareheni kidogo, karibuni hivi mtajua ubaya wenu.
Ndio. Ndio.
Na sehemu ya vile tulivyowaruzuku wanawawekea waungu wao wasiowafahamu wanayofanyiwa. Walai kwa haki ya Mwenyezi Mungu, bila shaka nyinyi mtaulizwa juu ya yale mliokuwa mkiyazua. Na mnamwekea Mwenyezi Mungu mabinti kuwa kazaa watoto wanawake. Subhanallah. Ametakasika Mwenyezi Mungu na hayo. Hali wao wanajitakia wanaowapenda, nao ni watoto wanaume. Umesoma 153.
Umesoma 153.
Sawa. 163 inasema hivi: tumekuletea wahai kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine baada yake, na kama tulivyowapelekea Ibrahimu na Ismaili na Isiaka na Yakubu na kizazi chake, na kama tulivyowapelekea Isa na Ayubu na Yunus na Haruni na Suleimani na Daudi tukampa Zaburi.
Sawa. Ndio. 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 Hiyo sasa umeiona.
Ndiyo.
Sasa lete tena tuangalie 16:55. Kama itakuwa ulisoma vile bwana simulizi au utakuwa ulisoma sehemu nyingine.
Hiyo inawezekana ni ile, mbona hata huko kwenye simu imeandikwa hivi.
Imeandikwa?
Wakazikataa neema tulizowapa, basi stareheni mtakuja jua.
Ndio.
Na hao hata hawajui wanawawekea sehemu tunavyowaruzuku warai, bila shaka mtasailiwa kwa hayo mlioyazu.
Sawa, twende na 463. Kwa hiyo Mungu anasema hapo kwamba Daudi naye tukampa kitabu cha Zaburi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumekuta kwamba Mungu aliteremsha Torati, akateremsha Injili, kisha akateremsha kitabu kinachoitwa Zaburi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hivi ni vitabu ambavyo Waislamu tunakubaliana navyo bwana simulizi, ambavyo vipo katika gamba linaloitwa kitabu cha Biblia.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndani ya Biblia unakutana na haya matukio ambayo yaliyomo katika hivi vitabu. Kwa hiyo Qur'ani inatukubalisha sisi kwamba yoyote anayekuwa Muislamu sharti akubaliane na vitabu vilivyopita navyo Torati, Zaburi na Injili. Kwanza lazima watu wafahamu hivyo. Waislamu hawapingi Torati, hawapingi Zaburi, hawapingi Injili. Sasa kwa nini leo swali linaweza kuja kuwa simulizi? Kwa nini tunasema humu kuna mapungufu katika Biblia?
Ndiyo.
Yaani kwa nini tunasema kuna mapungufu? Qur'ani yenyewe ilitupa muongozo wa kuviendea hivi vitabu vilivyopita. Soma 5:48 Qur'ani. Sura ya 5 aya 48 kitabu cha Qur'ani. Kuna kitu kidogo tutajifunza hapo ambacho kitatuweka sawa wakati tunaviendea vitabu hivi vilivyopita.
Sawa. Anasema, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Ndiyo. Sawa.
Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia.
Tosha. Mungu katika kipande hiko anasema kaiteremsha Qur'ani sasa kwa ajili ya kubainisha haki.
Ndiyo.
Na Qur'ani hiyo inakubali vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'ani, ila vinahukumia katika vitabu hivyo kwamba haya ndiyo yaliyoharibika na haya ndiyo yaliyosalimika.
Okay.
Sio, umeelewa?
Ni kweli.
Kwa hiyo Qur'ani yenyewe simulizi si inatupa nafasi, kwa sababu Mungu kaviteremsha hivi vitabu. Mungu anatuambia kwamba kuna maneno humo yameharibiwa na mengine yako salama.
Okay.
Umenipata simulizi?
Nakubali.
Kwa hiyo hatusemi Biblia yote kwamba haipo sawa, sio kweli maneno hayo. Na ndio maana kuna vipengele ndani ya Biblia si tunavifanyia kazi na tunavisema tunakubali, ila tunachokubali kwamba ndani ya kitabu hiki kinachoitwa Biblia chenye Torati, Zaburi na Injili na vitabu vingine, yapo yaliyo salama na yapo yasiyokuwa salama.
Okay.
Kwa maana hiyo, si hukumu yetu ni Qur'ani inatuambiaje katika hili Biblia ilosema? Je, liko salama au halipo salama? Na ndio maana leo simulizi tunaiona hii Biblia ya Wakatoliki, Roman Catholic, ina vitabu 73.
Ndio. Ndio.
Ukichukua Biblia King James Version ya Wakristo wengine ina vitabu 66.
Ndio.
Sio kweli?
Kweli.
Kipi cha kweli sasa?
Okay.
Sio, unanielewa hapo?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna vitabu vimo humu Biblia Roman Catholic, lakini havimo katika King James Version.
Okay.
Utata unaanza kufikiria hapo sasa. Aliyeteremsha kama ni Mungu ndo kateremsha kitabu hiki cha Biblia, iweje kiwe na vitabu 73?
Ndio.
Na kama Mungu huyo huyo ndo kateremsha, iweje kitabu chengine kiwe na vitabu 66?
Okay.
Kwa hiyo utata unaanza hapa. Hapa ndipo unapoanza utata wenyewe, bwana simulizi. Kwa hiyo kuna maneno mengine kwenye King James Version hamna, yapo humu. Kile nacho kinaitwa kitabu cha Mungu na hiki nacho wanaita kitabu cha Mungu. Sasa kipi chenye uhakika cha kweli? Jibu hakuna. Na ndio maana ukistendi katika Qur'an toka mwaka 611 AD, bwana simulizi, Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina bismillahi 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Hakuna Qur'ani ya nyongeza,
Hakuna kuongeza.
hakuna kuongeza neno.
Okay.
Sasa hii Biblia mashaka tunayoyatia sasa, kwa sababu Mungu katuambia kuna mambo hayapo sawa humo. Kweli kule kutokuwa sawa, sasa unaanza kuona utofauti wa watu wanavyoitumia. Hawa wana vitabu vyao na hawa wana vitabu vyao, wote wanaita Biblia kwamba haya maneno ya Mungu ya kweli yepi sasa?
Okay.
Lakini kuna Biblia nyingine zimetoka sasa, unakuta zinapishana hata maneno mule ndani. Hata kama una simu yako unaweza ukasoma haya moja ukaikuta ina maana hizi. Huyu Biblia hii imesema vyake, ya Afrika imesema vyake, Union imesema vyake, Imprimatur imesema vyake, na kila baada ya muda huwa wanakaa na kutengeneza na kupitia upya. Wenyewe wanasema tunakwenda na wakati. Kitabu cha Mungu siku zote kinasimama na wakati, hakiendi na wakati. Kwa nini? Wakati unapofika wanaikuta kitabu cha Mungu kimesimama mbele, yani kinaenda vile kimesimama na wakati.
Okay.
Sasa Mungu anatuambia huku sasa yameharibiwa, lakini yapo yaliyosalimika. Kwa hiyo sisi tunaangalia katika Qur'an inasemaje kuhusiana na hili. Alafu uzuri wake bwana simulizi, sisi Waislamu kama nilivyokuambia hatukatai. Tofauti na Wakristo, wao wanaikataa Qur'ani.
Okay.
Sisi tunaikubali Qur'ani na tunakubali vitabu vilivyopita, ila tunasema kuna maneno hayapo sawa. Kwa mfano, msingi wa Qur'ani, msoma 482 Qur'ani.
482.
Qur'an utaona kuna msingi Mungu anautangaza mzuri sana.
Hawaizingatii nini hii Qur'ani?
Unasikia Mungu yo sasa anasema hawaizingatii nini hii Qur'ani?
Na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka wangalikuta ndani yake hitilafu nyingi.
Mbona maneno ya Mungu? Anajinadi, anatamba, anasema, anakubali kwamba hawa hawaizingatii Qur'ani. Kwa nini? Yaani hii Qur'ani ingekuwa haijatoka kwa Mungu wa kweli, ndani yake wangekuta kuna nini?
Kuna hitilafu.
Kuna tofauti. Na ndio maana tunawaambia kigezo cha kuifanya Qur'ani isiwe ya Mungu, atokee mtu atoe tofauti. Hajatokea, hatotokea.
Okay.
Tuko pamoja bwana simulizi hilo.
Tupo pamoja.
Hatotokea.
Na ndio maana unakuta wanadansi huku, wanadansi huku, wanacheza huku, wanacheza huku, lakini Qur'ani ina majawabu ya kila kitu. Sasa msingi huo tuuchukulie ndani ya Biblia sasa. Tofauti ipo au hamna?
Kuna na tofauti. Kuna tofauti.
Tunatakiwa tuzitazame. Naomba nifungulie Makabayo wa kwanza 1:53.
Sawa.
Makabayo wa kwanza ili hujawahi kulisoma simulizi eh?
Ndio. Makabayo sijaisoma.
Makabayo sasa hii ipo kwenye Mprimato, lakini kwenye vitabu vingine ili swala halipo. Fungua ukurasa wa 720 ili kukurahisishia.
Sawa. Sawa.
Hiyo kwenye Biblia nyingine hakuna.
Okay.
Lakini kwenye Mprimato ya Waroma wao wanasema kitabu hiko kipo.
Okay.
Kwa hiyo matatizo yanaanza. Hawa wanasema hakipo, sio cha Mungu. Hawa wanasema kipo. Makabayo wa kwanza 1:54 anza.
Sawa, 1:54. Siku 25, siku ya 25 ya Kislevu mwaka wa 145 waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu.
Rudia tena Kiswahili hapo. Sawa. Endelea.
Na katika miji ya Uyahudi kila upande walijenga vimadhabahu vya miungu, wakavukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani.
Endelea. Endelea.
Na vitabu vya sheria walivyovipata walivirarua vipande vipande wakaviteketeza. Mtu yeyote aliyepatikana na vitabu au aliyeonekana na ifuata sheria alihukumiwa kufa kama alivyoamuru mfalme.
Natosha. Umeona Makabayo wanavyosema?
Ndiyo.
Tarehe 25 Kislev mwezi wa 12 wakaweka chukizo la uharibifu katika nyumba ya Mungu. Kwanza wakatengeneza vimadhabahu vya kiungu, lakini vitabu vya sheria walivyovipata waliviteketekeza vyote kwa moto, na kila aliyeonekana na kitabu cha Torati alihukumiwa kufa.
Okay. Sawa.
Hiyo simulizi una hiyo.
Iko lisema.
Sisi watu wanadhania simulizi tuna chuki, sisi hatuna chuki. Sisi tunafundisha mstari ulionyoka. Yaani tunafundisha kutokana na maandiko yalivyo. Sasa vitabu vya sheria ni vitabu gani? Naomba tena hiyo nikuonyeshe kipande.
Sawa.
Hao wenyewe watatuonyesha kipande, alafu kuna sehemu tutakwenda tutasoma hii ya kwanza hii hapa.
Sawa.
Utungaji hapo.
Sawa. Utungaji vitabu vitano. Vitabu vitano vya Musa hufanya jumla ya kitabu kimoja kiitwacho na Wayahudi Torati, yani sheria.
Natosha. Nipe Biblia.
Okay.
Vitabu vitano vya Musa ndio vinafanya kuwa kitabu kimoja kinachoitwa Torati, yani sheria.
Torati.
Kumbukumbu la Torati imetoka wapi?
Okay.
Tuko pamoja simulizi?
Tuko pamoja.
Hii inaitwa Torati, ndio si kila siku tunadai. Hii kumbukumbu imetoka wapi? Kumbukumbu ilipotoka, imetoka pale katika Makabayo, vile vitabu walivyovikamata wakavichoma moto, vikawa havipo tena, wakabaki kukumbuka.
Okay.
Soma Biblia yako Yeremia 8:8.
Sawa.
Wasi tunaposema haya sio kwamba tuna chuki, hapana. Si tunasema kwa huruma, tunaona huruma. Mbona kondoo wa Mungu anapotezwa? Watu wanajua wanachokifanya kuwatumia kondoo wa Mungu katika maslahi yao. Tukisema hivi unaonekana kama vile unakashfu. Hapana. Ndio maana kila tukisema huwa tunafungua vitabu ili tusome.
Yeremia 8:8.
8:8 tusome.
Anasema hivi, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Yes. Ndio. Nini unajifunza?
Sasa kwamba kwenye torati kuna vitu ambavyo ni vya uongo kwa kutumia kalamu ya waandishi.
Mwasemaje sisi tuna akili Na mnasema Torati sio kumbukumbu la Torati, no. Wanasema Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Okay.
Imeharibiwa Torati sasa. Torati sasa imekwenda kuharibiwa. Na ndio maana Musa, emfungua 31:9 Kumbukumbu la Torati, uone Musa alipewa nini.
Sawa. Kumbukumbu la Torati 30.
31:9.
Mstari wa 9 anasema Musa kaiandika Torati hii.
Inatosha.
Okay.
Musa akafanyaje?
Akaiandika Torati hii.
Kumbukumbu au Torati?
Hapa imeandikwa Torati hii.
Hii.
Ndio.
Hakusema kumbukumbu la Torati.
Okay.
Tuko pamoja simulizi?
Ndio.
Kwa hiyo mpaka wakati wa Musa yupo, Torati ipo
Okay.
na ndio aliyopewa. Lakini baada ya kuondoka ndio ukafanyikia uharibifu siku ya 25 Kislevu, wakazichoma moto Torati zote. Na ndio maana sasa baada ya kuzichoma, tizama mstari mmoja, nenda hapo hapo 34:5 kutoka hapo hapo, nenda hiyo kumbukumbu hiyo 34:5.
Kutoka. Sawa. Mstari wa 5 anasema basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana.
Endelea.
Akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth-Peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo.
Hayo maneno ya nani anasema
Sijajua, labda mwandishi sasa.
hivi? Itakuwa Torati tena?
Hapana. Sababu Torati si ndiyo alikuwa ameshapewa Musa.
Musa huyo anasema Musa akafa.
Yeah.
Simulizi hapo unaelewa vizuri lakini Torati kapewa Musa, lakini anaonekana kuna mtu anatuambia Musa akafanyaje?
Naelewa. Naelewa.
Akafa. Aliiandikaje hii Torati Musa?
Yeah.
Unaanza kupatwa na mashaka kwamba kuna mtu tena anasema kaburi lake halijulikani mpaka leo, halijulikani lilipo.
Ndio. Yeah.
Torati kapewa Musa. Musa huyo anatuambia Musa akafanyaje? Akafa. Ina maana kuna mtu mwingine sasa anazungumza badala ya Musa, ndio aliyoandika.
Okay.
Simulizi, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Mimi nataka tusome. Sisi tunaposema hivi sio kwamba tuna kashfu, tunasema tuingie kwenye kitu kimoja kidogo sana.
Ndio.
Tukisome kile kitu, msoma Nyakati wa Pili 22:1.
Sawa. Nyakati wa Pili.
22:1. Kuna kitu tukisome kidogo kitatupa faida.
Sawa.
Nyakati wa Pili 22:1. Tuisome afu tutapata faida.
22:1 anasema nao wakazi wa Yerusalemu walimfanya Ahazia mwanawe mdogo awe mfalme mahali pake, maana wakubwa wake wote wamekwisha kuuawa na kikosi cha watu waliokuja kambini pamoja na Waarabu.
Ndio. Endelea.
Hivyo Ahazia mwana wa Yehoramu mfalme wa Yuda akatawala. Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipoanza kutawala. Akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu, na jina lake mamaye aliitwa Athalia binti Omari.
Sawa. Ahazia anatawala akiwa na miaka mingapi simulizi?
Utawala wa Ahazia, anatawala kuuawa pamoja. Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipoanza kutawala.
Nyakati huyo.
Ndiyo. Mambo ya Nyakati 2.
Anatuambia kwamba Ahazia alipoanza kutawala alikuwa na miaka 42.
Ndiyo.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Lakini soma sasa Wafalme wa Pili 8:25.
Okay.
Kuna jambo jingine utajifunza. Shika huko miaka 42 Ahazia. Shika hiyo hiyo miaka 42 Ahazia. Nenda Wafalme wa Pili 8:25. Kuna jambo la kujifunza.
25 anasema katika mwaka wa 12 wa Yoramu mwana wa Ahabu mfalme wa Israeli, Ahazia mwana wa Yehoramu mfalme wa Yuda alianza kutawala.
Ndio. Ndio.
Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala. Akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu.
Mama, endelea kidogo.
Na jina la mamaye aliitwa Athalia binti Omari mfalme wa Israeli.
Sio yule yule.
Ndio.
Huku tunaambiwa miaka mingapi?
42, 22, 21.
Na huku na moja. 22. 21.
Ndio.
Mungu ndo anasema mtaona tofauti nyingi. Kwa nini? Kwa sababu mikono simulizi ilishaingia.
Ikiingia mikono inakuwa na shida.
Okay.
Ndio maana huku nakwambia huku bwana alianza na miaka 42, huku hapana alikuwa na 21. Ukirudi katika Qur'ani, lau kana kwamba Qur'ani ingekuwa haijatoka kwa Mungu, ungekuta ndani yake kuna tofauti nyingi kweli kweli, lakini kwa sababu imetoka kwa Mungu hautokuta hizo tofauti.
Okay.
Sio, umeelewa?
Nakupata.
Twende sasa Nyakati, twende Samueli wa pili 24:1.
Samueli wa pili.
24:1.
Sawa. 24.
Moja Samueli wa pili. Kuna vitu mimi nitakufundisha utavielewa.
Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamchochea Daudi juu yao, akasema, nenda ukawahesabu watu wa Israeli na Yuda.
Natosha, simama hapo hapo. Anayemwambia Daudi akawahesabu watu wa Israeli na Yuda ni nani? Anaonekana Bwana ambaye Mungu anawaambia kawahesabu watu wa Israeli na Yuda.
Bwana. Ndio.
Mungu anatoa amri kwa Daudi.
Ndio.
Rudi Nyakati wa kwanza 21:1.
Sawa.
Rudi Nyakati wa kwanza 21:1, kuna kitu hapo utajifunza eh?
Tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Waisraeli.
Unaonaje?
Hai, sasa kali. Hizi sijai kuziona hizi.
Huwezi kuziona hizi, lazima ufungue booster ndio utaziona.
Okay.
Kwa sababu umekuja, ndio maana nikasema ngoja nikufungulie kidogo tu uone kwamba namna ya tofauti iliyopo ndani ya Biblia, namna Biblia ilivyofanywa, namna ilivyoharibiwa.
Okay.
Kwa hiyo haya sisi sasa tunayapima, tunaona haya siyo ya kweli, tunaachana nayo.
Okay.
Umeelewa? Sisi hatukatai vitabu vivi kwamba vimeharibiwa vyote. Mungu anasema yapo yaliyosalimika na yapo yaliyoharibiwa. Na ndiyo maana kupitia Biblia mpaka leo unaona Danieli anatetea umumu utatu mtakatifu, Ndacha anatetea umu nini?
Mungu mmoja.
Mungu mmoja, na kila mtu ana maandiko. Au sio bwana Simulizi? Yaani mpaka leo Wakristo hawajakubaliana bado kuhusiana na Mungu, hawajakubaliana.
Okay.
Huyu anasema watatu katika umoja, huyu anasema hapana, Mungu mmoja katika nafsi tatu. Huyu, yani kila mtu kwenye Mungu tu hawajakubaliana. Vipi wakubaliane vingine? Lakini soma andiko la mwisho 19:30 Mwanzo.
19:30 mwanzo.
19:30 Mwanzo, tusome hilo.
Sawa. Mstari wa 30 anasema, Lutu akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye. Kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili.
Lutu mtu mwema kwa mujibu wa Biblia, sisi kwetu mtume. Tunatofautiana hapo. Wao wanasema alikuwepo zama za Ibrahimu, ndugu yake Lutu Ibrahimu. Lakini kwetu sisi tunasema ni mtume Lutu. Na ndio mpaka wanasema Sodoma na Gomora ilitokea huko. Alikaa na mabinti zake wawili kwenye hema. Endelea.
Okay. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mwanamume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yetu, ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye ili tumuhifadhie baba yetu uzao.
Simulizi, umeona?
Ndiyo.
Wamekaa na baba yao mtu mwema, alafu wanamwambia tumnyweshe baba yetu pombe tukalale naye, kinaya kidogo, yani tukafanye mapenzi na baba yetu. Endelea.
Okay. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Inatosha. Wanasema wakamnywesha baba yao wakalewa, wakaenda akaenda kulala naye. Tena Luthu anasema hana habari alipolala wala alipoondoka. Hivi mtu kwa kitendo cha jimai kweli asiwe na taarifa namna anavyofanya, lakini Biblia ikasema hivyo. Endelea sasa.
Okay. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye ili tupate uzao kwa baba yetu.
Endelea.
Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Endelea, maliza.
Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao.
Yule mkubwa akazaa mwana akamwita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Wamoabu hata leo.
Inatosha. Umejifunza nini?
Nijifunza kuna tendo hapa ambalo sio halali lilifanyika la watoto kulala na
Lutu kawatia mimba watoto wake wawili, mabinti zake.
binti zake.
Qur'ani haiwezi kukubali hayo mambo. Hilo sisi ndo alitukubali kabisa, kwa sababu manabii sisi wametakaswa. Biblia inaonyesha Lutu kawatia mimba wanawe. Sijui umeelewa?
Nimekuelewa.
Yapo mengi sana. Leo twende kwa Yesu mwenye maneno yake yalivyosingiziwa. Twende katika Yohana 8:14.
Sawa. Mstari wa 14 anasema, Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli.
Inatosha. Yesu anasema ushuhuda wake ndio kweli.
Kweli ndio.
Nenda hiyo 5:31. Hiyo hiyo Yohana.
5:31.
Huku anasema ukijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu ndio kweli.
5 kweli.
Ehe.
Mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli.
Ni unajifunza nini?
Okay. Sawa, Biblia kumbe itakuwa tukae tulio.
Kuna haja ya kukaa chini.
Mimi nilikuwa nashangaa tu unaposema hii Biblia bwana ina kama imechakachuliwa, najua tu mtu unakuwa huitaki, lakini
Unajua kwamba labda sisi hatukitaki. Hapana, si ndo tunakipigania kabisa hiki.
kwanza nilikuwa najua hivi hawa wanachagua maneno yanayowafaa ndo wanatumia, yale ambayo wanaona labda kama yanapingana ndo wanayakataa. Kumbe yapo ambayo ni kwa wote, hata Wakristo watayakataa, hata Waislamu watayakataa.
Kwa hiyo utayakataa, na ndio msingi wa Qur'ani yetu. Kuna mambo yameharibiwa humo hayako sawa. Kuna mambo hayako salama humo. Ndicho kinachotokea. Kwa hiyo huku anasema nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu ndio kweli, kule anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu sio kweli.
Sio kweli.
Anaukataa. Soma Yohana 3:13.
Okay. 13 anasema, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Ndiyo. Yesu anasema maneno haya.
Ndiyo.
Hakuna aliyepaa kwenda mbinguni ila yeye aliyeshuka.
Ndiyo.
Soma Wafalme wa Pili 2:11.
Sawa. Wafalme wa Pili 2.
2:11.
Sawa. Mstari wa 11 anasema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Yesu anasemaje? Hakuna alifanyaje?
Hakuna aliyepaa zaidi ya yule ambaye alishuka kutoka huko
Shuka. Kumbe Eliya naye kafanyaje?
Kapa.
Wanamsingizia tu Yesu.
Okay.
Sio, umeelewa bwana Simulizi? Kwa hiyo hii ndiyo sababu inayotufanya kwamba sisi ndani ya Biblia tuna mashaka kupitia kitabu chetu cha Qur'ani kimetueleza kuna mambo yameharibiwa.
Okay.
Ipo siku nyingine tutazungumza mengi sana. Mpaka humo manabii wametukanwa, Mungu mwenyewe katukanwa.
Okay.
1:25 Wakorintho wa kwanza.
1:25 Wakorintho wa kwanza. Sawa.
Isome 1:25 Wakorintho wa kwanza.
Mstari wa 25 anasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu na nguvu zaidi ya wanadamu.
Ni kweli?
Hapana. Hapana.
Sio kweli. Soma 19:37 Matendo ya Mitume.
19:37.
Matendo ya Mitume.
Sawa. Mstari wa 37 anasema hivi, 37, kwa maana mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana Mungu mke wetu.
Mbona maneno?
Okay.
Mungu akarudisha majibu baada ya kusema yeye anaambiwa mke. Yeremia 3:14 soma.
Okay.
Soma Yeremia 3:14, Mungu alipoambiwa yeye mke wetu akasemaje?
Yeremia
3:14 kama sikosei.
3:14. 14 anasema, rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu.
Umeona maneno haya? Mungu anajibu, mimi sio mke, mimi mume wenu.
Okay. Okay.
Kwa haya mambo ni baadhi ya mambo tu bwana simulizi ambayo yanatufanya Biblia tuchague maneno ya kusema, kwamba kuna maneno ndani ya Biblia hayako sawa, ambayo yanaonyesha kuna utofauti mkubwa, na msingi wa kujua kitabu cha Mungu ni kile kitabu chenyewe kujitetea.
Okay.
Kwa hiyo Qur'an ilishasema mtakuta tofauti nyingi, na ndio maana ndani ya Biblia zimejaa sana tofauti nyingi sana.
Leo wao wa Roma wana vitabu 73, wengine mna vitabu 66, hakijulikani kitabu gani cha kufuata. Sijui umeridhika?
Hapo nimekuelewa sana. Nakushukuru sana.
Basi hili somo linaendelea.
Sawa.
Tutakuja tutaliendelea part 2 yake. Ndio kuna vitu tutakuja kuvisema zaidi.
Sawa. Sawa.
Usiache kusubscribe kuendelea kupata kula vitu vitamu.
Asante sana.